Aha, hii mambo lazima tuiweke kwa njia ambayo inafaa ama namna gani?
Eh.
Nafikiria hapa tuko sawa kabisa. Yes. Mambo iko sawa kabisa kabisa. Today is a very good day and a very great day to all Kenyans. The reason to why I'm here, you are going to know. Right now, I want to start with the greetings by starting that Kenyans and those who have accompanied me to this place, how are you? You are very fine.
Yes.
That's very great. For those who don't know my name, my name is Dmk. I'm the chairman of all the landlords in this area. And therefore, there are too many things that we're going to talk about at this area that I want you people to catch me very clearly. The main reason that we are at this place, or the main reason to why I call this press conference, it's because of the misuse of the long distance toilets. It's because of the misuse of the long distance toilets by our tenants. Are we together?
Yes.
Okay, so we are together. Eh?
Yeah.
Let me continue. Kitu ingine nataka kusema na nataka unishike mzuri sana. Kama wewe unajua wewe ni mpangaji wa nyumba na choo zenu ni za long distance. Choo zenyu ni za Hujasema mzuri, choo zenyu ni za long distance.
Long distance. Long distance.
Ama namna gani? Kama unajua wewe ni mpangaji na choo zenu ni za long distance, kuna mambo lazima utajua. Ama namna gani?
Kabisa.
Kuna mambo lazima utajua. Please, mateta imeweza kunifikia mimi kama chairman wa malandlords wote wa hii area ya kwamba choo zinaharibiwa kabisa. Ama namna gani?
Ndio.
Choo zinafanya nini? Choo zinaharibiwa kabisa.
Zinaharibiwa kabisa.
Choo zinaharibiwa kabisa na wapangaji. Ya kwamba kuna shida moja, wapangaji hawajui kupima shimo ya nini? Ya choo. Hawajui kupima shimo ya nini?
Ya choo.
Ya choo.
Na venye kubwa.
Na ni kubwa ama namna gani?
Eh, kabisa, kabisa.
Then tukikuja kwa upande mwingine ya usafi, badala ya tissue kumetokea mateta makubwa sana ya kwamba katika choo za wapangaji wengi wanatumia nini? Matawi. Ama namna gani? Wanatumia matawi badala ya kutumia tissue.
Tissue.
Si unaona hapa kuna shida kubwa sana?
Na ni mbao tu. Sana, na tissue ni mbao.
Therefore, there is a very big problem at this place and we must deal with this problem. Ama namna gani? Wanatumia matawi badala ya kutumia tissue. Na sasa baada ya kutumia hiyo matawi wanawacha kama wameitupa wapi? Kwa choo juu, badala ya kuingiza kwa shimo wanaiwacha wapi?
Hapo juu.
So nilikuwa nataka tuangalie jambo ndio tuweze kutengeneza choo zetu zikuwe clean, zikuwe safi kabisa, ama namna gani? Ndio at least watu wengine wakikuwa wamekaa mahali wanakaa wakiwa wameridhika mzuri kabisa. Sasa jamani, nataka kuuliza tu swali moja. Ukiingia kwa choo kufanya hii maneno kubwa, Umeingia kwa choo kufanya hii maneno kubwa, alafu uachilie, uoze kusikia, ukose kusikia ile sauti inafanyanga ntum. Si unajua tu umefanya kwa choo juu? Ama namna gani? Ukikosa kusikia ile sauti ya ntum juu umefanya hii maneno kwa choo juu, ama namna gani? Ijafika wapi? Ijafika huko chini. Na wewe mwenyewe mwenye umefanya hii maneno, huwezi fikiria umefanya hii maneno juu ya hiyo choo. Unasikia, haujasikia hiyo sauti ya ntum na bado unaendelea tu kufanya hii maneno. Ama namna gani? Sasa nataka tujue vizuri kabisa. Kama wewe utapatikana ukiwa umefanya hii maneno, na nitakuwa ninaandika mpaka kila mtu atakayekuwa akichunguza hii maneno kwa kila plot, ama namna gani? Ni mtanitafutia watu ambao watafanya hii kazi mzuri ya kufanya hii uchunguzi ya watu ambao watakuwa wanafanya hii maneno kwa choo juu. Ndio tukuwe na usafi, ama namna gani?
Juu tunataka kila mtu akiwa amekaa mahali akuwe ako msafi. Tunataka usafi kila mahali. Eh? Kuna wakati unaweza ingia kwa choo mahali unashindwa, kwani hawa watu walikuwa wameambiana wafanye hii maneno kwa choo juu. Hmm? Juu unapata aina ama rangi mbalimbali ya hii vinyesi. Eh? Unapata unashindwa, mwingine alikuwa amekula sukuma, mwingine alikuwa amekula githeri, mwingine alikuwa amekula nyama. Sasa zote ziko wapi? Zimepangana hapo. Zote ziko tu hapo. Kwa hivyo hii maneno lazima tuangalie mzuri. Kuna shida kubwa zaidi. Therefore, mimi nataka kumalizia na kusema kitu ya kwanza. Kama unajua wewe ni mtu ambaye anaitwa mpangaji ama umekomboa nyumba kwa plot yoyote ile, kitu ya kwanza we must maintain cleanliness. Lazima tu maintain usafi. Usafi ndio kitu ya maana. Eh? Sasa kama wewe angalia, unaona huyu wenye uko hapa, watu wangu angalieni vizuri muone huyu jamaa huyu wenye ako hapa. Hawa ni watu wangu ambao tunatembea nao. Hawa watu ni wasafi kabisa. Kama huyu hii nguo amenunua juzi. Hata amekaa siku mbili bado unaona ukiangalia ni safi kabisa. Hmm? Hajajipaka uchafu. Mwingine ndio huyu. Ukiangalia mpaka kiatu iko safi kabisa. Hmm? Tunataka tukae watu ambao wameng'ara kila wakati. Hmm? Ama namna gani? Na next time ukikuja hakikisha umekuja na koti, mtu wangu. Namna gani? Ukuja na koti ndio at least uonekane ukiwa smart, smart kabisa. Tukiendelea na hii mkutano mambo ikuwe sawa. Kwa hivyo nikimalizia nataka kusema ya kwamba wewe mwenye umekomboa nyumba, kitu ya kwanza anza na usafi wa choo. Usiharibu choo ndio mwingine hawezi kuingia pia. Hmm? Ukiharibu mwingine hataweza kuingia, atapata wapi mahali pa kukanyaga? Akikuja apate umeachilia hapa, mwingine ameachilia pale, huyo mwingine mwenye atakuja atapata wapi mahali pa kukanyaga? Kwa hivyo to maintain what we call cleanliness kwa kila mtu ambaye anakuja katika hii plot awe ako msafi kabisa, ama namna gani? Kwa hivyo all the people that are at this place, I want to say thank you for coming, na pia naomba tu ya kwamba hata ukirudi mahali ambapo utarudi, if there is a tenant somewhere where you live, enda umwambia kwamba we must maintain cleanliness, usafi kuwe kila mahali, ama namna gani? Hmm? Na hatutaki atikuletewa tena mateta ingine ya kwamba watu wameharibu choo, watu wamefanya hii maneno kwa choo juu. Tunataka tuletewe maripoti zingine ambazo ni mzuri ya kwamba sasa kuna usafi, ama namna gani? Hmm? Therefore tuendelee kushikana mikono kwa ajili ya usafi za plot. Na hizi machoo zikuwe safi kabisa, choo zikuwe safi. Hmm? Na najua kwamba tukifanya hivyo hata wale ambao wanakuja, unajua hata tourist anaweza kuwa anakuja kutembea mahali, lakini akikuja tu asikie kwenda haja ndogo ama haja kubwa, akienda tu pale apate ile kitu iko pale. Kama alikuwa anataka kutoa pesa, hata kwanza hata waongelesha, atakuja kama ameenda. Lakini akuja akipate usafi iko kila mahali, yenye mtakuwa mko sawa, hata pesa mtapata, ama namna gani? Kwa hivyo hii maneno nataka tumalizie hapa. Najua kama kutatokea jambo lingine, we will come back and I know that all will work well. Ama namna gani? So our people just continue maintaining cleanliness and we will have another time together if we get more news from other people outside there. So God bless you so much na muwe na wakati mzuri kabisa na wakati mwafaka kabisa. Sawa sawa? Okay, sawa sawa. Nashukuru sana.
Sawa, asante.